Sikia.
Lazima uibalance na pesa.
Bro, unajua mdosi ako na kipara we.
In fact, kipara bila pesa.
Kwa cheza chini.
Eh? No, kipara bila pesa kipara bila pesa ni ugonjwa.
Eh.
No, kipara bila pesa, bro. Ah, ah.
Hati kama nywele haikupendi.
Eh. So hii yangu ilikuwa tu na try tu ku explore nione different versions of me. Jue manze nazeeka, niko sijui nishaingia 30 years manze, na kuna vitu sijafanya, sijatoboa masikio nini. Sasa naanza kufanya nikiwa 40, niko na dread.
So una plan kukaa nayo for long? Kwa sababu tunataka tujue tunakuona kama mop for how long?
Nilikuwa nikaa nayo No, nilikuwa nafaa nayo 5 days.
5 days.
Juu manze hii routine siwezani. Hii story ya kuvaa kofia usiku, sijui ati manze unaoga hivi ukizunguka shower. Asira kutambanga. Eh? Au
Kwani una shower cap?
Unaona? Unaona unavaa mosquito net kwa kichwa siku hizi, stocking.
Unaingia bafu niko unaingia choo ndogo. Manze hiyo life ni ngumu. So
At least unasikia vile KRG yeye usikia.
KRG unajua amezoea, unajua yeye ako na kaumama fulani, so kuadapt inakuwa easier. So kuna kwaga so,
We, slow down. Huwezi ambia mtoto wa mtu hivyo, light skin kwanza. Kwanza utafikiria ni racism.
Inakubali. Na kuwa na mama si kitu mbaya.
No, ukiongea hivyo juu ya KRG utafikiria ni racism.
Akina mama wanalea jamii. Akina mama wanafanya kazi nzuri. Kukuwa na umama si kitu mbaya. Sasa unajua ile yake, najua kuna job mob. Jumi yangu, hii ndio routine ya nywele yangu. Nikiingia sasa kwa nyumba sasa hii, lazima niende kwa kioo nifanye hivi. Ndio zile zenye zimeshikana zitoke. Nifunge stocking.
Bro, ulienda Ghana, ulitoa wapi stocking? Mama aliacha.
Sijui ilitoka wapi, but kulikuwa tu na stocking. Moja kuna time niliangalia chini ya kitanda yangu nikashindwa, kwani nauza mtumba siku hizi?
Ah.
Viatu, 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 viatu zangu. Wewe akili yako ni chafu.
Na ujiza ni
So hii stocking ukienda kubuy, unabuy ya nywele, but sasa wanakushuku, wanafikiri unabuy ya demu yako, jua unataka stocking imetoboka upeleke wapi? So nilikuwa convince nipatie stocking ya nywele.
No, wewe ni mwanaume na uko na nywele.
So unavaa uvae stocking ama kofia ulale ndio isito.
Bro,
Asubuhi bro ukiamka ufanye hiyo kitu nimekwambia, alafu uchukue.
lakini bro kiara bado very neat.
Hii si kiara, hii ni nini tu, ni hairline. So kitu inafanyika.
Bro, sasa hujaweka baby hair. Unajua lazima upake kale kama mafuta ka baby hair kama.
So kitu ili happen after hapa sasa unadu nini? Ukisha amka hiyo chukua towel unaichemsha. Chemsha maji moto, una warm towel ikwe moto. Si ndio?
Are you seriously explaining to us this?
Wewe tunaelewana, si ndio?
Mm.
So hiyo,
Una
Wamama wawili?
so yeah.
relate.
So the warm towel unaitumia ku
We can,
Ah, mimi sitaki kusikia.
No. Now when you do that, now you apply mafuta kidogo alafu you spray.
Ah.
Ndio unatoka kwao.
yeah.
True, yeah.
Bro, let's talk about, because I also want us to talk about your tour in South Africa, which was very, very happy for you about, before we get there.
Yeah. It was amazing. Black to basic, yeah.
Bro, uliingia, nilikuwa kwa stage na MC wedo yako, the bro uka flow in, uli drop in na chopper.
Oh, wewe ulikuwa na MC? Si tulikuwa tuna attend manze.
No, but bro, bado nilikill show.
Oh. Oh.
Bado nilikill show.
Oh, yeah.
Unajua mimi nilikuwa naandika invitation.
No, sikujua. Kwa hivyo ulikuwa job.
No, bado mimi niliandika invitation letters.
Oh, kwa hivyo ulikuwa
So bado mimi nilikuwa na decide nani ana attend.
as in ulikuwa umekamia do. Si tulikuwa tuna spend.
Hapana, nilikuwa na donate.
Si tulikuwa tuna spend.
Nilikuwa na donate. Bro, hiyo chopper ili cost how much?
Mr. Sema ili cost ngapi, but kuhire chopper ni 200 to 300,000 hapo, depending na duration, inaanzaga na per hour.
How many hours?
Alafu kuna vitu kama landing costs. Unajua huwezi land tu mahali, lazima ufanye clearance mbili tatu. Kuna watu watakucharge 20 Gs kuland, 10 Gs.
Bro, tulifikiria huyo dem anakuweka pressure.
Ni mimi tu nilisikia nimechelewa, time ya harusi imefika na ni late na kuna traffic.
Imefika na lazima ufike on time.
So nikaona, alafu dinga ilikuwa ina take time kuoshwa.
Na ungekaa peke yako?
Si ni mbwa baya si wakaosha.
But najua Jaguar take time.
Walikuwa wanaosha for long, so nikaona hey, ni aje.
Mbona ungekaa peke yako tu?
So hey, ni aje. Sasa chopa iko na viti mob.
Mkakaa mtu wawili.
But tena ni kwetu solo kwa chopa tena ndio mseme tena mimi ni mwanaume wa aina gani?
Mademu wote kachagua huyo. Ude mna date, eh? Bro, you're in love.
No, we are not dating.
You're sure? But masikia ruhusa nini bestie bestie chubui?
What? No bro, no bro. No, you see, tulishuka tu kwa wedding bro.
Hakuna siku Mluya anaweza tembea na dem hivyo.
Bro, si tulishuka kwa wedding.
What makes you think we are dating?
Oh, ni vile wase ushuka na mat na wajuani.
As in, unacheki ni vile tu ni aje, Ofweneke uko fiti, si tunaenda Kothe? As we pull up with the chopper. So tuache tuingie chopper tuende. Pia unaishia? Ah, sawa, acha tuishie.
So bro, unamdeny.
Weka gari yako hapo, weka, eh?
Unamdeny.
No, si dem yangu.
Unamdeny.
Sadia si dem yangu, ako na boyfriend hata.
Si dem. Sasa boyfriend yake from now on unasema kufanya nini? Maji dem apelekwe event na chopper.
No.
From that wewe unaweza kaza utaka dem ndani ya Omoina ama for our travelers.
Ah, no, no. No. No, sijui kama hiyo time alikuwa na boyfriend, but sasa najua ako nayo.
Juu umempandisha standards.
No, sijui kama hiyo time alikuwa nayo. But sasa najua ako nayo.
Hakuna boyfriend. Sahi.
Juu hata hiyo time angekuwa nayo hata pia
Sahi hakuna boyfriend. Sahi hakuna boyfriend. Sahi hakuna boyfriend.
Huyo chali angenifuria.
Kuna boyfriend. Bro, South Africa.
So South Africa, yeah.
Yes. I was genuinely happy for you.
South Africa.
I was like, this is it.
Yeah, Black to Basics too. It's something, it's just a daring move that worked. Because I've really wanted to do stand-up on a global
Perspective, a platform.
perspective and platform. And I felt like, yes, we have English scenes in Kenya, but I really want a scene that's so diverse na ni global, yenye watu wanaijua kaa global. Ndio nione, maybe you can be doing English but unado jokes zetu. So naweza taka kuona sasa wase naweza do jokes za kutoka place ingine nione kama watazielewa ama na need kusikia jokes zangu ziko international. So Black to Basics basically ni kufanya tour across the world, place different. So and first destination was SA. Why? Because Cape Town is like a gym of comedy.
True, true.
These people have a show every day, bro.
Somewhere, there's always a show somewhere every day.
And not even a show, 3 shows, 2 shows. So unapata I was booked for like 4 shows, but in Cape Town 4. But Cape Town yenyewe nilifanya kama I think 7 ama 8.
Nice.
Sababu unakaa hivi kidogo umepiga show hapa mzee.
Nice.
You're from Kenya.
Yeah. We have another show.
I saw you killing it today. I have a show.
Come over, hey, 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 Sarafina will be there.
Come over and kill there. Some rants and Sarfina and you know.
We cannot afford you by now, but I will get you something.
And there is the ile kuna kitu watu dhani ufurahisha wanaume wote. And you know South African women.
Women have big.
Hata sisi waambie hivyo ma foreigner.
No, lakini bro hapo haiwezi tu worry because watu tunajua type yako. I mean, tunajua type yako. Wewe si mtu wa
Type yangu hamjui.
bro, si mtu wa bundles.
Mngekuwa mnajua type yangu basi mngekuwa right na kitu fulani kusema.
Sasa la dona, sasa tunapigana wewe, eh?
So pale Cape Town ni gym of comedy. Unapata kuna race mingi, kuna Walami, kuna like Cape Town unajua ni diverse sana. You've been to South Africa, you know what I'm saying?
Yeah, I've been there.
You've been there.
Nawaambiaga, unaona mimi zangu najua.
Regular, yeah, he was there.
I've been to South Africa around 4 5 times.
Yeah, that's why I had to go to Mandela Square and overrule your picture.
Nataka kuipost tena leo.
No, you can't have that picture. I went there and did that specifically.
I'll post. Sasa shida ni I lost my phone. Na sasa kwa iCloud nilibaki tu na picha moja inakunga chini ya hiyo site. Hiyo ni washa. Niko picha sijui wapi kwa Zulu Natal. All the witches in the village against my traveling. Shame on you.
Waliroga simu. So Cape Town iko na experience poa. Nilipenda hiyo experience. I made new friends in the industry. Kina KG, kina Vafa, wase wa macomedian wa top sana huko in Joburg, Sifiso, like these guys, they are amazing because wanaona show yako, wanaona, "Buda, umekuwa unafanya kitu for how long?"
Big, big in that region. Long jog.
Naambia, "Buda, it's 13 years." Damn, hebu tuone page yako. Una mafano umetoa wapi wewe? Unajua, I think Kenya tuko na love sana, si follow wasanii sana. Hizo countries zingine
But I say kuna kamaringo fulani.
unapata kuna star fulani ako na 21,000.
Sasa yeye ndio influencer top.
Ni kaa studio ya KCA. Unafikiria so huku tuna show love sana, which is a good thing, inatusaidia kuwa na bargain out there. Because mtu akishaona Ofweneke ako na una followers ngapi?
I'm thinking I'm almost hitting a million anytime from now.
Msee akiona Ofweneke ana million na anaona kazi yake ni fiti. That's enough kumwambia Ofweneke is professional in this thing na wasee wanamhire na ako na show Kenya.
Beautiful.
But sasa unacheki kuna wase wengine wa countries zingine hawana hiyo portfolio yenye si tunapatiwa na wase wa home. Which is one thing, clap for yourselves guys. Like really, yeah.
Shikilia hiyo story.
Yeah.
Ladies and gentlemen, we just want to go for a small news break, then we shall be back. This is Dr. Ofweneke Tonight, Kenya's biggest comedy talk show, live on TV47, your home of untold stories. We are hosting the one and only, one of the top trending comedians in the region, and currently even part of the Netflix translators. Of course, most of the Swahili movies or shows you see on Netflix, this is one of the guys behind the translation. Ladies and gentlemen, we shall be back after a short break.